Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sabra Mami the Brand. Baada ya nimetoka kueletea story kwamba mdada huyu bwana aliweza jana kumwandikia ujumbe mume wake jana usiku, kwa sababu leo anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa huu ujumbe aliweza kumwandikia jana saa 6 usiku, au sio, ilipogonga tu tarehe 27 Julai. Sasa ule ujumbe bwana umeleta shida na nimekwisha kusomea. Sasa ameona mdada huyu bwana ajirekebishe baada ya kuwa ameandika ujumbe wa Kiingereza ambao haueleweki, Kiingereza kibovu, hakina nukta wala mkato, maneno hayaeleweki, sentensi vurugu mechi, yani kila kitu hovyo hovyo. So ameona ajirekebisha tu. By the way, ambao hujasikia ujumbe, ujumbe ulikuwa unasema kwamba today I want to say one thing, you are the only one person who could live with me on my good shortcomings and my bad. You also put up with me much. You love me very much, even if it's a little, but you know you are, you know in your heart. But I know you love me. You made me, you changed me. But when you knew you were wronging me, you come to ask for my forgiveness. And the life went on. I love you. The biggest thing that unites us the most is this seed you planted in me. I love you and I appreciate because this is much bigger than they think. Those who want to talk. I know that I advise you. In March, even I am also my advisor. Anasema even though my partner is a joke, but fresh, we end up, we agreed that we don't leave. We break up or you leave anyone you want to be with. Anasema kwamba I love you, live there, my love, I love you, I will not love you, I will stay like that. So huo ni ujumbe ambao aliweza kuandika. Lakini sasa hivi naona hapa ameweza kurekebisha hilo swala. Naona hapa labda Isiaka ndo kamwandikia huu ujumbe. Amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine kwa kusema kwamba I love you, the first man to love in my life and the first man to hurt me in my life. I love you until the world, I love you until the world leaves us. Anasema and you and I will not stop telling you I love you. Hapa kumbe penyewe kachanganya. Anasema kwamba forgive me, thank you, sorry, I'm sorry. Anasema because they don't know where we come from. Let them see where we are going. Anasema not only the husband. Anasema but also the father of my daughter and my son. I love you. My father, Batsam. Anasema I love you. Live there. I love you so much and you know it. Kwa maana yake hapa kidogo akachanganya changanya, lakini afadhali afadhali, au sio? Afadhali afadhali, sio mbaya. Lakini amekuja tena kuandika tena ujumbe mwingine ambao huu sasa ni wa Kiswahili. Ameandika hapa Kiarabu, lakini vile vile akaweka pia na Kiswahili. Amekuja na kusema heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa ubavu wangu. Heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa ubavu wangu. Ambapo sasa hapa ndo ameachilia comment, lakini kwenye kule ambapo alikuwa anaongea Kiingereza, alipokuwa anaandika Kiingereza alikuwa anafungia comment pote. Lakini hapa naona hapa kafungua comment, ambapo watu ndo wamekuja hapa kuanza kumpa pongezi huyu mwanaume wake kwa siku ya kumbukumbu hiyo ya kuzaliwa, ambapo Isiaka mwenyewe ndo alikuwa mtu wa kwanza kwa kusema shukrani sana kipenzi changu. Huyu hapa kwaja mwingine akaja akasema kule kwa English umefungia comment kwa nini Mama B? Huyu akaja akasema kumbe ndio umeona. Huyu mwingine akaja akasema kwamba leo tumesoma lugha zote bado Kipalestina tu dadangu, kwa sababu kwamba dunia ndogo sana haki. Anasema bado siamini kama uchawi upo. Kwa sababu kwamba Sabra na Kihindi tena tunaomba. Anasema mbona tutalala hoi wenzio. Mwingine akaja akasema nimekuelewa sana Sabra, maana huku maana yaku unastahili kuwa mke kwa mwanaume anayekupenda na anayekuheshimu na kukujali. Anasema kwamba Mwarabu wetu tunakupenda mno. Mwingine akaja akasema kwamba watafasirie jamani kitu ambacho umekiandika. Mwingine akaja akasema kudadadadeki umeamua kutupeleka Talibani, pumbavu kabisa. So hapa kitu ambacho amekiandika sijui ni sijui Kiarabu hiki sijui ni kinini, lakini kama Kiarabu fulani hivi, au sio? Sasa wengine wanasema ni Kitalibani, mara wanasema mara ni Kihindi.
Mwingine akaja akasema kwamba wanawake bwana tuna ujinga sana. Anasema mwanaume ni mshenzi wa washenzi, ila tu unafanya vitu vya kunifurahisha. Anasema wanawake bwana tuna ujinga sana. Mwanaume ni mshenzi wa washenzi, ila tu unafanya vitu vya kunifurahisha. Ila umuumize mwanamke mwenzio aliyekuwa naye. In short, dada huyo mumeo hana sifa ya kuwa mume wala ya kuishi na mwanamke. Okay. Lakini anakuonyesha kwamba unafanya vitu vya kujifurahisha, vitu vya kumfurahisha ili tu muumize mwanamke aliyekuwa naye. Kwa sababu kwamba anachojionesha mbele za watu tumuone anapendwa sana, ila kiukweli hana mwanaume wa kutambia sisi. Anasema maana alishamuumiza kipindi cha Kwindalini. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe jaji wa kimataifa, huyo wako unayekaa naye akiwa nazo sifa inatosha, si lazima ujaji wanaume wa wenzako. Anasema upo mitandaoni kufuatilia lifestyle za watu, sio? Anasema kaa kwa kutulia, uwe na mume usiwe na mume sio shida zako. Anasema na uache shobo, lana zako usituletee hapa. Anasema kwa akaunti za watu. Hivi wewe ni mkamilifu kweli? Je, umejiumba? Hapana. Mwingine akaja akasema kwamba ndo kashakuwa mume wake sasa. Hayo huyo aliye kwamba haya huyo alokamilika kama malaika kutoka mbinguni yuko wapi? Kwa sababu kwamba naona kama umeandika kwa hasira sana, kwa sababu na wewe ni wale wale wasiojua maana ya kupendwa na kutumika. Anasema hakuna mwanamke, narudia tena, hakuna mwanamke anayeteseka emotional chini ya hili jua kama mwanamke anayeonyesha dunia kuwa anapendwa. Anasema sisi ukipendwa na ukionekana, sisi ukipendwa na ukionekana wa dhamani mbele yake, wale wahitaji kuelezea wala hauhitaji kuelezea dunia. Bwana tunajua. Nipo nasoma juu ya huyu ameandika Kiswahili gani, lakini ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.